Na mtazamaji, asante sana kwa kusalia nasi. Tusome baadhi ya jumbe. Shazi Sha Kusgia anasema siwezi, I'm the one to do so. Anasema yeye kazi ya kumwadhibu mwanawe muachie mwenyewe, hata kama amesafiri akirudi atamwadhibu. Alafu Donald Okarama akasema ikiwa kosa la kuwekelewa ni la kweli ni sawa, lakini kama ni makosa ya upuzi itakuwa ngumu sana. Anasema itakuwa lit. Alafu Evans Kibao anasema bila chuki ni sawa, lakini kulipo chuki hiyo ni makosa, hatoruhusu. Alafu Ondusi anasema ndugu zangu wanaruhusu kuadhibu mtu asiye wa ukoo, haruhusiwi hata kidogo. Usimshike mwanawe kama wewe si wa damu ya kwao. Mtazamaji, ni baadhi ya jumbe tu ambazo zimetumwa hapa kwenye ukurasa wetu wa Facebook na tutakuwa tunazidi kusoma tu. Brandon KE anasema watu wangu, yani wanawe, hata kumnyoshea kidole tu, leave alone kumwadhibu, itakuwa kesi.
Police case.
Yani utakutana naye ana kwa ana. Walio wanasema omundu humundu. Sawa mtazamaji, ndio hivyo tena. Naona kauli ni tofauti mama. Kuna wale ambao wanasema ni sawa iwapo wamekosea muadhibu, na kuna wale ambao wanasema wangu, yani hata usijali, yani hata usimwambie umemwona, wewe pita tu, fuata shughuli zako.
Hata usimguse.
Kwanza siku hizi watu wanatoa wapi nguvu ama wakati wa kwanza kuadhibu watoto wa watu? Mambo ni mengi mama. Unga sasa umepanda, watu watafuta pesa. Watu wako mbioni kutafuta pesa za kuhangaikia maisha yao, kodi, watu, yani mambo ni mengi. Wakati wewe unatoa wapi nguvu sasa ama wakati wa kwanza kumwadhibu mtoto wa mwenzio?
Kwa hivyo tuache vizazi kwa sababu mambo ni mazito,
Mambo
Sijui niseme kitu hapo kidogo tafadhali.
natoboka.
Wajua, umeuliza vizuri, utatoa wapi nguvu za kumwadhibu? Wajua, ninapokuja kwa mfano nimempata mwanao anakosa, kama mimi ni mzazi na ninapenda watoto na nina mapenzi, walai nitamzungumzia, lazima nimzungumzie, kwa sababu mzazi ambaye ana mapenzi kwa watoto, haijalishi ni mtoto wa nani, ana mapenzi kwa kwamba akiwa na mapenzi na wanawe, akiona mtoto mwingine akipotea hujiuliza hivi, na kama angekuwa wa
Kwa watoto
Ingekuwa wangu.
kwangu. Sasa ule ukiona mzazi mwenye anamkabili mtoto wa mwenyewe na kuanza kuzungumza na kumuuliza, bwana, mbona unafanya hivi? Amani kuchape, amani kupeleka kwa wazazi wako. Ana ile ule moyo wa kusema bwana, watoto wasiharibike, manake watoto, mimi ni mzazi nishazaa.
nisamehe nani
Sasa kama angekuwa wa kwangu ningekuwa namna gani wao? Sasa ukapata mtu ambaye anasema potelea pote, sasa mtoto wa fulani wacha potee, wapotee wale wakupotea.
Wabaya asidi huyu.
Waona, ana hasira, pengine ukimwangalia vizuri, pengine wake watoto wamepotea, kwa hivyo hana furaha kuwaona wengine wakiwa wakinyoka.
Aha. Wakiwa
Hana furaha. Huwezi kuwa ni mzazi na ukawa na chuki na mtoto wa mwenzio kama anapotea. Mzazi mzuri hata umwendea mzazi mwenzio akamwambia, bwana, mimi namuona mtoto wako jinsi anapokwenda. Afadhali mzazi akatia sema achana na mwanangu basi. Naona anapokwenda ule mtoto kidogo anahitaji msaada wa kimawazo, mzungumzie. Huwa anamzungumzia mwanao ama mzungumzie? Basi yule ni mzazi. Hata awe si wa kabila lake, lakini mzazi akisema mwanangu asiguzwe, wajua nini? Unamtia mtoto kiburi, unamtia mtoto jeuri, kwa sababu mtoto anasema mimi nani ataniadhibu asipokuwa mamangu?
Jeuri
Kwa hivyo akiwa kule nje atafanya lolote, kwa sababu nani atamwadhibu?
lolote.
Lakini
Lakini babu, mimi mtoto ninamzaa mwenyewe, ujauzito nimebeba mpaka nimemlea, ndio huyo ametambaa, ameinuka, ameweza kutembea kidogo kidogo, pale ashakuwa mtu mzima. Si mimi najua mtoto wangu, nimemtia nidhamu.
Bwana, unajua mtoto wako vizuri sana, lakini unaposema umemzaa mwenyewe, ulijipa ujauzito mwenyewe. Wajua swali lipo.
Wacha hata hivyo babu, kitambo huyu mtoto atembee, jirani ashakutana naye kama hivyo, anasema tukoseti ana sabuni enda kula. Sasa pale ule jirani atatoa sabuni iweke vizuri yake, amekusaidia wewe mwenyewe huwezi Zainab, huwezi tena. Hii adhabu tunataka tuiangalie na makini, ni nani anafanyishwa adhabu hii adhabu?
Aha.
Kuna watoto wachanga wale mpaka tuseme miaka 6, siku hizi 7 washakomaa kijitali yao kina Zainab ashakomaa tayari.
Naam, aha.
Kwa hivyo hao watoto wachanga ndio kuwe na madili. Anapokosa ukiwa mzazi ule mwenye vile babu anasema mwenye roho ya uzazi anajua kupanish ule mtoto, hatataka haribike.
Naam.
Kwa sababu Zainab, tukiweka ile na tuwe hatujakaa zile nyumba, Mwenyezi Mungu hajatubariki kukaa nyumba zile, tunajifungia kwenye geti peke yetu, tunakaa na wenzetu pale, utakuwa umepotea Zainab, kwa sababu kuna saa stovu lipuka, nyumba ikashika moto. Sasa wewe hutaki mtoto wako, kila leo unawaambia wa majirani, msimkosoe mtoto wangu, msimpige. Jambo lile likitoka, wazazi pia wana roho, watasikia uchungu. Kila mtu utasikia, jamani, tumwangalieni mtoto wa fulani yupo. Mamake asema asiguswe. Asiguswe, moto umekuwa mkubwa. Aje akilia majirani, mbona mkusaidia kumtolea mtoto? Ajibiwa nini? Kila watu wanamshangaa kwa sababu ulimchukua ukamfanya binafsi yako peke yako. Na sisi tuko wazazi wengi tumelea, unataka we ujue mtoto ndio si wa mtu mmoja. Mtoto ni wa kila mzazi yoyote, hata kama hana mtoto ni mzazi, manake si mapenzi yake, ni ya Mungu. Na labda yeye huyo mtoto ule hana mtoto anaweza kukulindia mtoto vyema. Mimi kuna mama alikuja na msichana wake, makamo yenu Zainab, ameolewa kabisa na simu, anaambia mama, ningeomba niongeleshe huu mtoto wangu wa kike kidogo, tuone atasema nini. Tukakaa pale, nikaambia kabla hatujaanza gumzo, acha tulete hata ni maji tunywe kabla tupoze zile, tuteremshe pressure chini ndio tuongee. Msichana ashatie hizo earphone kwenye masikio, ambia haya bibi, tunataka tuanze kikao. Ana habari, atingisha kichwa tu mwenyewe asikia mziki. Sasa mamake akaondoka akanambia, mimi nikumleta hapa nilitaka uwe shahidi, kwa sababu mimi namkanya, mimi mzazi wake kabisa, usifanye jambo fulani. Anambia apigie ukuta kelele, ukitosheka nyamaza.
Nyamaza.
Akachukua earphone akaweka kwa masikio. Mamake akaongea, mwisho akakaa chini. Sasa mama akawa mtoto na mtoto akawa mama. Akakaa chini amtizama maskini mtoto wake mpaka machozi yamdondoka. Basi alivyogeuza akaona machozi ya mzazi wake adondoka, akatoa zile earphone akaambia, na tena useme haraka, sina wakati. Wakati wangu sasa hii sijui nataka na wapi, nataka na wapi. Ulikuwa unataka kusema nini Zainab? Alivyoongea maneno mawili matatu akamwambia tukutane siku nyingine tutaongea, na akatoka akaenda.
Mambo ni mengi mama, masaa ni machache.
Mambo hakuna, mambo ni mengi Zainab, anapotea, amepotea huyo, kwa sababu ilifika siku mamake akanambia, wa huyu msichana wangu nimeishi naye ndani ya nyumba kwa muda, rafiki zake wameolewa, rafiki zake wamepata makazi, lakini huyu wangu ni naye, na kila leo utamuona papara papara nyingi akienda arudi hapa. Jiulize kwa nini hajaolewa. Jiulize. Manake pia siku hizi hao vijana wanaangalia ule ni ease and go bwana, ule ni kama stay bwana, si ule hafai kuwa. Wewe sasa unaishi pale mpaka unazeekea kwa nyumba mamako kwa sababu ya nidhamu peke yake. Nidhamu.
Ndo bahati yangu mama.
Sio bahati. Sasa tukienda hapo tunaingiza Mungu kwenye ibada.
Zainab, kuna jambo amelizungumzia hapa mama.
Naam babu.
Wajua, kwa mfano mtoto akiwa katika jamii ama alafu ukasema kwamba mtoto wangu asitiwe adhabu na mtu mwingine yoyote, wajua mtoto akiharibika katika jamii mmoja atakuwa tatizo kwa jamii yote. Mfano kama mtoto ni mwepesi wa kuokota vitu vya watu, kuchukua, tuseme mkono mrefu wanavyosema mwizi, waona, hatoibia mamake tu ama babake tu, ataibia jamii nzima.
Jamii nzima.
Hapa ndipo inakuwa vizuri kwamba adhabu iwe kwamba ni ya mseto. Watu wanaweza, jamii inaweza ikahusika katika kuona kwamba mtoto yule anarekebika, maanake asiporekebika hatotatiza jamii yake, atawatatiza wote wote kabisa. Kwa mfano amezungumza habari za mtoto kuweka vidude masikioni na kuanza kusikiza vitu vyake. Hapa nilijifunza kitu kimoja. Je, tunaweza kuzungumza na hawa watoto kuhusu vitu wanavyovipenda? Kama tunaketi tu na wanangu ama na watoto wako kawauliza, je, mwapenda nini na kwa nini mnapenda? Kama muziki watoto wanaupenda sana, sinema watoto wanapenda sana, watoto wanapenda kutangamana. Sasa wazazi hawaketi chini kutaka kujua mbona wanapenda muziki.
Na ikiwa mzazi ni yule mzazi ambao kila mara akimwona mtoto amefanya jambo hamzungumzii, ni kumkanya kwa ukali kwamba mimi nishakukataza wewe kusikiza mziki aina hii, afunge redio ama kama ni TV aifunge na vitu vyake pengine avifungie. Yule mtoto unamtia hasira kwa sababu anaona na unajua sisi tuko katika kizazi ambacho tunasema freedom. Wakati mwingine wazazi tunarudi nyuma kwa sababu wanasema tunataka tuwe na freedom. Kwa hivyo unasema mwanangu nikimpeleka hivyo itakuwa vibaya.
Freedom watoto
Kwa hivyo anaona mama alinikataza freedom yangu. Kwa hivyo anakuwa na jeuri, anakuwa na kiburi, anaasi kwa sababu wewe ulifanya, mama ameninyima haki yangu.
anaichukua kwa nguvu.
Waona? Lakini tunataka tujue anaposema haki yake, hii haki yake ina madhara yapi? Mfano tuangalie muziki una madhara yoyote? Filamu unazoziona zina madhara yote. Sasa unaviangalia hivi vitu vyote katika hali ya kutaka kujua mtoto mwenyewe akueleze kama kuna madhara, na kama amwezi kuzungumza, kuangalia, kutafuta mwafaka katika kila kitu anachokipenda mtoto, basi ataharibika. Mfano, sijui kama watu wazazi huzungumza habari, mtoto akishakuwa msichana huzungumza habari za mapenzi, habari za mvulana, habari za unaona hivi vitu havizungumziwe. Sasa watoto wakiona havizungumziwi kwao watafanya, maana wanapokutana peke yao wasema, mimi bwana baba atamwambia mimi mamangu hajali hata kama mvulana akija nyumbani wakati wowote, hatataki kumuuliza ajue ni nani. Mamangu hajali tu. Sasa wewe ukiona amekuja mvulana kwako, unamuuliza mwanao wa kike, mama kaja yule mvulana nani? Lengo lake lipi? Mbona amekuja? Ama amekuja tusema amekuja, si watoto wa siku hizi lazima wajishebedue, watafute marafiki. Lazima uhusike kutaka kujua. Sasa katika kule ni kuzungumza, rafiki yako mama kivipi? Mna usuhuba, mna urafiki huu ni wa nini? Unafika namna gani? Mwazungumza naye. Yaani upate kujua. Mtoto anaona huyu mzazi ni wa kunielekeza na nataka kunisikiza. Lakini akija mvulana anasema nikamuona siku nyingine hapa na mvunja mguu. Sasa yule mtoto anaona da, hivi namna gani? Anakutana na wenzake wanasema, mimi akija mvulana mama anampokea, baba anampokea. Lakini wewe kwako sema namvunja mguu. Badala ya kumvunja mguu, si mzungumze. Yule mvulana mama nilimuona kweli, nilivyomwangalia si mzuri, maana nimwangalia mimi ni mtu mzima, namwangalia mienendo yake, mazungumzo yake, naona kama kidogo yule hata kufaa. Hata kama mwazungumza neno la mapenzi, jambo hili la mapenzi tunalionaje kama wazazi? Tunalionea aibu? Tunaona kama watoto ulivyosema, ati siku hizi namuona mwanao barabarani na wavulana wanatembea wanazungumza. Wanazungumza nini? Mbona akija mwanao badala ya kumkurupukia sema mimi nasikia siku hizi watembea tembea na wavulana hapa hivi ni nini? Badala ya kumkurupukia utapata, wachaje.
Unachokitafuta utapata.
Ama unasikia anamwambia mwanae kwamba mama unataka kuolewa, kama unataka kuolewa, unasikia kama unataka kuolewa niambie
Zaida.
Na mapema
uolewe mapema mapema. Unaona vitu kama mazungumzo kama yale yanaudhi.
upunguze posho.
Yanaudhi. Ama pengine amekwenda shuleni mtoto amepata rafiki yuko college, mimi nimekupeleka kusoma ama kutafuta wanaume? Unakwenda kuleta diploma, degree ama wanaume? Unaona mazungumzo kama yale yanaudhi. Badala ya yale njoo mama, hivi wewe unazungumza na wavulana huko barabarani? Mimi nataka kujua, maana kila mtu lazima atazungumza. Kama ni mama, hata mimi mama nilizungumza na babako ndio pengine, ama hata kama baba hayupo, lakini ningependa kujua mazungumzaje ili kwamba huyu mtoto naye apate kukuelezea, si kwamba kusimama na mvulana ni kubaya. Je, usipozungumza na mvulana na utakuja kuolewa utawajua namna gani? Si lazima kidogo mtangamane. Kwa hivyo utapata kwamba hatuyazungumzii masuala tunayoyaona ni mabaya na watoto wetu. Tunaacha tu. Basi watoto wanakwenda wakifanya. Kwa hivyo tukiwaona wakizungumza na watoto wavulana, sisi ndo hao, wewe utaona utakuja kuolewa mapema. Utakuwa mwanamke wa namna gani? Unaona vitu kama vile mazungumzo yale makali, badala ya kuwa ni mazungumzo ya kurekebisha, kuonya na kuelekeza. Hatufanyi hivyo. Kwa hivyo sisi wazazi pia tunakosa. Hata watoto wetu wakipotoka kwa nidhamu, sisi wenyewe tunazungumza na wao vipi kuhusu mahusiano, kuhusu mapenzi, kuhusu urafiki, kuhusu mienendo yako. Tunazungumza ama sisi ni kufoka tu?
Babu, unajua umesema kabla nimruhusu mama, umesema kuhusu hayo mambo ya unazungumza na vijana. Sasa kwa mfano ni mtoto wa kike.
No.
Usitaki kuona na vijana, na pengine ni mtoto wa kiume. Sitaki kuona na sitaki mimba, sitaki kuletewa mtoto hapa mimi.
Na wasichana. Kwani ni nyoka?
Sasa siku hizi ukiangalia hata kuna mazungumzo ukiangalia kwenye mitandao ya sasa vijana wanasema mamangu ananikanya kuzungumza na wanaume, ananiambia nizungumze na wanawake. Sasa hao ndo huyu ndo mpenzi wangu.
Aha. Aha.
Na kwa wanaume wanasema kwa mfano mama amekataa nisitangamane na wanawake.
Wana. Ehe.
Sasa wale wanaume ndo
Aha.
mambo siku hizi yanabadilika, mama yanakuwa hivyo. Sasa siku hizi malezi siku hizi sijui Nani atakaa chini aandike kitabu? Manake mambo yanavyozidi kukua.
Kwa mabaya.
Kidogo tu Zainabu, kabla hujakwenda kwa mama, kidogo tu sama neno moja hivyo unavyosema, kwa sababu tunapowafanya watoto wa kiume kuwa ni maadui wa watoto wa kike, sababu taswira tuliyoiweka ni kwamba mtoto wa kike anapozungumza na mvulana anazungumza na mtu hatari.
Lakini
Lakini hatujawafundisha watoto wa kike kwamba hatari iliyopo ya ukaribu wao ni ipi. Kuzungumza si tatizo, lakini hatari iliyopo ya ukaribu ni ipi? Na je, watajizuia vipi hata kama wanazungumza watoto wa kiume wasije wakaingia katika ile hatari, na watoto wa kiume wasiwaone watoto wa kike kwamba ni adui. Mimi nilipokuwa katika chuo nilikuwa niliambiwa hivyo na mzazi wangu, unakwenda kusoma mwanangu, chungana na wanawake, chungana na wasichana. Kwa hivyo taswira ni kwamba wasichana ni wabaya, hawa wataharibu maisha yangu. Kwa hivyo najua nawaweka pembeni kama ulivyosema. Kwa hivyo marafiki zangu wakawa ni wa kiume. Sasa nikiendelea zaidi, unajua kitakachotokea, si unakiona. Kwa hivyo tusiwafanye watoto wa kike waonekane kama ni adui wa watoto wa kiume wasiendelee, na watoto wa kiume si adui wa watoto wa kike wasiendelee, bali ni watu wanaotaka kutangamana, lakini kukutangamana kwao kuwe pia na nidhamu, ili kwamba wasipitilize wakaanza kujeruhiana mioyo, wakavunjiana mioyo, mtu akasema laiti ningejua.
Kimeja.
Waona hivyo hivyo. Yeah.
Mama, fursa, kauli yako.
Mimi Zainab ningesema hivi, babu amesema kuwa watoto wa kike wasizuiwe na watoto wa kivulana. Wa sasa hauwazuii, utapata walijua hiyo shughuli mapema, wanajua. Isipokuwa mimi naweka mkazo upande wa wazazi. Wazazi tumelegea na community pia tukawavunja wa kukuangalia hata ukiwa kazini, chochote kikitokea atahisi anaishi na watu aina gani, kuna madili aina gani. Na kila leo hizi pesa ndio unaona Zainab mimi husema mara nyingi zinaharibu hata kizazi cha sasa, kwa sababu wao wanaona tu pesa, wamekosa dini ya kuambia pesa ni nini, pesa ni mbaya ama ni nzuri, maisha ya pesa ni nzuri ama ni mbaya. Waswahili wanasema ukimshiriki rafiki unakuwa kuna tamu ingine, utakuwa tamu ya wazazi umetoa, kwa sababu wewe kila kitu utakuwa ukingoja rafiki. Kwa hivyo tunaangaliwa kiwango cha kukanya watoto. Huwezi sema tu mtoto wa kiume na wa kiume waendeleze kutembeleana manini, na unawaona hawa padi wamekuwa wanahisia tayari. Kwa hivyo wasipooneshwa hisia ni mbaya nyinyi kuwa karibu karibu, kutakuwa tunalaumiana wazazi. Ndio unaona hizo zinakuja mimba za mapema.
Aha.
Na hizi mimba za mapema ni kama hivyo unasema, mtoto wa kiume ukimpa nafasi atembee kwa mtoto wako wa kike, utatarajia mimba mapema. Ni vile umeniambia, ukitembelewa na mtoto wa kiume, wacha mzazi wako amjue kabla hujamleta ndani ya nyumba. Utakuwa umejistiri kwa wazazi kuonesha mzazi wako alikulea na madili na mzazi wako alikulea vyema. Hata majirani akiona anaingia na mtoto wa kiume watashangaa, fulani labda huu ni ukoo wao kulingana na vile amelelewa kiivo.
Wow.
Kwa hivyo tahadhari kwa mtoto wa kike na wa kiume na wa kiume na wa kike ipo. Ipo tangu jadi za mababu zetu na mama zetu ziko.
Ipo.
Unaambua muangalie huu labda huu mtoto wa kiume wewe unamkaribisha aje kwako, ana akili ndefu kumliko mtoto wa kike, amempita kimiaka. Kwa hivyo atateka akili yake kiharaka sana na kusahau madili na kusahau yote yale umemfundisha. Na ndio unaambua pale tuna athari kubwa, watoto mpaka wanaenda kufanyia mitihani shuleni wakiwa na mimba. Kwa hiyo yote kwa sababu tunawaachia ile freedom. Mimi nasimama na ule ule msimamo, watoto wanataka wakanywe zaidi. Ukishakuwa mtu mzima kama wewe, una kazi yako, unakwenda na bado uko kwenu, tembelewa. Nitajua sasa pale amefika, amejua kujitafutia, Zainabu amejua kujitafutia, ama huyu yuko ndani ya nyumba anaweza kujifanyia biashara na ana yale madili. Kwa hivyo hata mtoto wa kiume akimfata huu Zainabu anakuta ya yeye mwenyewe kujilinda kwa huyu mtoto wa kiume. Ataambia wewe umeniona mimi nafanya kazi na niko wapi? Kwa mamangu. Kwa sababu mamangu amenilea na madili haya na tabia hii, kwa hivyo naogopa kumtia wazazi wangu aibu. Kama wewe kweli unanipenda na unataka kunitembelea, wacha nijulishe wazazi wangu, Na wewe pia ujulishe wazazi wako.
Wazazi wangu.
Hapa katikati kitu chochote kikiharibika, una nguzo wa kushikilia. Leo wewe wamwacha Okinyo kila siku aje kumwona Zainab.
Hatari.
Kesho kutwa unategemea ni
Hatari kwenye lango.
Mama kidogo, samahani ukata kalimu. Wajua mama anasema jambo. Wajua ni mara ngapi pengine mzazi anaweza kuzungumza na mwanae akamwambia athari za kupata ujauzito wa mapema. Ujauzito si mbaya. Si mbaya. Ni maumbile ya Mwenyezi Mungu.
Kwa wakati wake.
Kwa wakati wake.
Lakini kwa wakati wake.
Good, leo.
Sasa ndio maana
Itisha kile utakunywa kwa wakati, na ndio hiyo sasa tumesema akomae.
maanake hapa
Sio mtoto kama hivi visichana vyetu vimekuja hapa kufanya nini, kushikilia ndio wapate elimu, wajue
Nyanga, mwana.
Attachment wale.
wataanzia wapi. Tayari ana, kwa sababu anaonekana pale mbele ya kamera, Okinyo ashamuona.
Okinyo ashamuona.
Oye na shamuona. Dakika 5 unaona amemkatiza maisha yake yote, amemkatiza yote yale alifunzwa. Na Zainabu hakuna mtu anaogopa chemelecho cha jaji, hata sijui kwa nini wasema watoto ni wa mama, ni wa mama tu kila leo. Apate ujauzito utambia, si nilikuwa naona unaongea na wewe hiyo, hata babu akija mjadala si ulikuwa unamsalimia? Mimi si. Na basi watoto kama wale utoka kopi tu kopi akitoka
Kinyo mzima.
Sasa ashabebewa mzigo wa kulipa hospitali, wa kulipa wapi? Ataka wapi ile amrudia ambia, nisamee ile ilipita. Kwa hivyo ni lazima hawa wakingwe na waelewe. Na kwa hivyo sura mtoto wa kike ni akifika kwake anajua amekwenda mwenendo gani. Kwa sababu leo hii ukizaa mtoto hana mkono wa pili wa baba wa kumkanya, ndio tunaleta tabia mbaya, tunaleta atakosa hichi akatafute, kwa sababu hikuwa na mpangilio kama vile umesema kwa wakati. Tumekimbiza wakati. Na usikubali kukimbiza wakati, kukimbizwa na wakati. Wewe ndio ukimbize, ndio ujue uko mbele kuko vipi.
Na upanga vizuri.
Ehe, na kuko namna gani. Aya, kupatia adhabu watoto wadogo wadogo, mimi ningekubaliana na wazazi tushirikiane upande ule. Maanake Waswahili wanasema mkunje angali mbichi.
Mbichi.
Ukimkunja anakauka atavunjika.
Atavunjika.
Ni jambo muhimu sana na ni msemo muhimu sana. Huwezi tia vikwazo ati jirani yako mtoto mdogo akikosa mpaka uje uambiwe. Bora iwe ni madili, unaona huyu mzazi ana madili, akimkosoa mtoto atamkosoa vizuri. Na hata hawa wakubwa wakikosolewa pia kuna nidhamu. Hawa watoto wa sasa hawapigiki, hawa wakubwa wakifika kina Zainabu, kina Owen, kina Okinyo, utampigia wapi?
Tia makonde.
Utapigwa mangumi ushangae kama wewe ni mzazi. Hataki kujua. Na siwalaumu kwa sababu ni kitu wamekuta kwenye mitandao. Hii mitandao inaowafundisha. Mitandao hii inawafanya wakawa na mama wa pili. Hata si ule baba tawa wa pili. Unapata mtandao imewabeba kabisa.
Na mama.
Kwa hivyo bila ya kuadhibiwa na upate mwingine wa kukwambia mtoto wako anafanya kosa fulani, wakati wewe mwenyewe kama vile Zainabu umekuja vizuri kusema wazazi wako busy, nani wako busy. Sasa wewe ukikosa, kama wewe uko busy na huu jirani amepita kaona mtoto wako ana madili, ana makosa gani akimkosoa ama kuja kwako kukwambia? Jua sasa hawapigwi Zainab.
Hawapigwi mama.
Hawapigwi, ni kukalishwa chini. Na wewe ukimkalisha chini, mpe mawaidha kabla hujamfikishia babake.
Naam.
Ama mpe mawaidha mwenyewe akajishtaki kwa babake.
Naam mama.
Unakaa naye kwa mduara unamwambia, baba, hii ukifanya matokeo yake ni hivi.
Yatakuwa ni haya.
Na wewe mtoto wa kike ukifanya hivi, ukimwona Okinyo pale amevaa tight, Nini anabwagabwaga hegi hivi na hivi, Asikushawishi.
Asikushawishi. Sawa mama, katika kauli hiyo wacha tuende tena madukani. Tukirudi tutakuwa tunasoma baadhi ya jumbe tu za wale ambao wameweza kutuma ujumbe wao kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Mtazamaji, ni saa 2:30, tunachukua mapumziko, tuende madukani, usiende mbali.